Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Yap, kama ilivyo kawaida yetu Ruvuma Habari tupo kuhabarisha umma, na leo hii nimekusogezea stori kubwa kabisa kutoka katikati ya mkoa wa Ruvuma, nikimaanisha Songea, mahala ambapo ndipo kilipo kioo cha mkoa wa Ruvuma na mahala ambapo ndipo ni makao makuu ya mkoa huu wa Ruvuma. Halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma imemfukuza kazi mhandisi wa wilaya hiyo Injinia Daudi Basilio kwa kosa la kutumia vibaya madaraka yake kwa kuidhinisha fedha za ujenzi wa barabara kutoka Mbinga MHalule hadi MPITIMBI pamoja na ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao la MGAZINI kinyume cha taratibu na kusababisha hasara zaidi ya milioni 38. Huyu hapa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea Rajabu Mtiura anatoa ufafanuzi.
Kuna makosa yalijitokeza katika yetu barabara ya Mpitimbi mpaka Mbinga MHalule, aliidhinisha fedha milioni 27 na 82,500 kinyume na utaratibu. Na katika ghala la kule MGAZINI kuna fedha za zuio aliidhinisha milioni 11 103. Na tume ilifanya kazi yake vizuri, na mapendekezo yalipokuja kwetu tuliona kwamba anastahili, na kamati ya baraza la madiwani ilisikitishwa sana na hili kazi aliyoifanya injinia wetu. Kwa hiyo baraza la madiwani kwa kauli moja ilitoa tamko la kumfukuza kazi injinia wetu anaitwa Daudi Kanja Basilio. Kwa hiyo toka kuanzia jana yeye sio mtumishi wetu tena hapa halmashauri, na kwa mujibu wa sheria kama hajaridhika basi itabidi akate rufaa kwa waziri anayehusika. Kwa hiyo nimwaiteni kwa ajili kuwajulisheni hili kwamba tumetekeleza na tumetoa uamuzi wa kumfukuza kazi. Kwa hiyo kuanzia jana sio mtumishi tena wa halmashauri yetu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Pia mkurugenzi wa halmashauri hiyo Sixbert Valentine naye anatoa ufafanuzi.
Shampa adhabu kadhaa, nimpa onyo la mdomo mara kadhaa, nimpa onyo la maandishi mara kadhaa. Kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 27 hizi aliziidhinisha kwa kuandika certificate ya kifusi ambacho hakiwekwa kwenye barabara. Sasa swala la kifusi ni swala la kihandisi. Lakini vile vile aliweza kuidhinisha kazi ya ziada vile kulipa kazi ya ziada ambayo ilikuwa haikupitishwa na mkurugenzi wala na bodi ya zabuni kiasi cha milioni 6. Kwa hiyo ukiona ni vitu ambavyo alikuwa amefanya yeye mwenyewe, na kamati ya uchunguzi ile tume ya uchunguzi iliyoiunda imehoji watu wengi sana. Imehoji watu wengi sana na mfumo mzima, lakini ikabainika kwamba haya makosa kabisa ni ya kwake yeye kama mkuu wa idara na kama engineer. Kwa sababu sikwambia mweka hazina umelipa, lakini kifusi kile certificate yeye engineer ndiye alipima vile vifusi. Kwa kimsingi alitumia taaluma yake kufanya ubadhirifu huu. Na lile swala la MGAZINI kama sio Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 11 zile aliweza kulipa retention. Utaratibu wa kulipa retention ni kwamba sasa baada ya jengo kukamilika ilibidi fedha zile zikae mwaka moja ndio tuone kama lile jengo lina dosari au halina. Lakini vile vile akaandika certificate ya kuweza kulipa hayo malipo. Kwa hiyo kimsingi nadhani adhabu aliyopata sasa ni stahili yake kama mtaalamu, lakini kama waheshimiwa diwani walivyosema na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba nimekuwa ni fundisho sasa kwa watumishi kwamba lazima wawe waadilifu. Kila mtu afanye kazi yake kwa uadilifu, azingatie misingi ya taaluma aliyosoma, na nina matumaini kwamba sasa katika halmashauri hii sasa vitendo kama hivi alivyofanya huyu Engineer Daudi havitatokea.
Kwa habari na matukio zaidi usikose kututembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.